Yeye amefikia hatua ya kuweza kumvunjia heshima rais wa TFF kiasi hicho hivi. Imagine rais wa TFF Wallace Karia ambaye ana mambo mengi mazuri aliyoyafanya kwenye nchi yetu, mengi kwenye kipindi chake. Soka la wanawake limekuwa, soka la vijana limekuwa, ligi yetu imepiga hatua, ni miongoni mwa ligi tano bora barani Afrika, si kipindi chake.
Basi kipindi chake.
Sasa imagine wewe mtu alofanya mazuri yote haya unakuja hadharani na kuanza kusema kwamba ana ulevi wa madaraka. Katika mazungumzo yake aliteleza, alitakiwa asizungumze mambo mengi. Na hii yote inatokana na kero au kile kitu ambacho Yanga wamekifanya katika hili sakata la dabi. Hicho ndo kimesababisha hayo yote. Of course kila mmoja ana makosa. Unajua Wallace Karia wakati anazungumza alizungumza kwa lugha ambayo ina hisia kali pamoja na kuonyesha kwamba kuna jambo linamchukiza. Umenielewa? Yaani kwamba vitendo ambavyo Yanga wamekuwa wakivifanya especially baada ya kutoa ile barua kwanza ya kudemand pointi 3 bila kucheza mchezo na bila kufata taratibu zitakazowafanya wao kupewa hizo pointi 3. Kwa sababu tunaelewa wote wadau wa mpira kwamba pointi 3 haziji hivi hivi.
Swadakta.
Inabidi ufate vile, kwa sababu unajua mfano mkubwa tulipewa mechi ya Zamalek na Al Ahly.
Zina kanuni zake. Na Ahli.
Umeelewa kwamba ndo mfano hai ambao umetokea, na ikiwa ndo na yenyewe ni dabi, Cairo dabi. Al Ahly wana demand waamuzi kutoka nje. Si unanielewa?
Nakwenda
Mjadala umefuatiliwa sana Tanzania kwa sababu imekuja kipindi ambacho ndo imetokea ili sakata la Simba na Yanga.
na umekuwa sehemu ya mfano pia na Yanga.
Al Ahly hawakutokea uwanjani, Zamalek walifika uwanjani mpaka muda wa mchezo.
Swadakta.
Umeelewa? Na waamuzi walikuwepo na imesubiriwa takriban dakika 20 mpaka mchezo kuhesabika kwamba Al Ahly hawajatokea na Zamalek kupewa.
Kupewa pointi 3 na mabao 3
Sasa Yanga hawakufuata utaratibu huo.
kwa sababu mechi iliahirishwa.
Umeelewa? Ilihairishwa na waliohairisha ni wenyewe wenye mamlaka.
Shirikisho
Sasa Yanga wana demand pointi 3 kivipi wakati mechi imeahirishwa? Alafu B wakatoa shinikizo kwamba kamati tendaji inaongoza bodi ya ligi ikiongozwa na Alma nini Stephen Mguto pamoja na katibu wake.
Almas Kasongo.
Sasa we imagine unaishinikiza mamlaka ichague viongozi ambao unawataka wewe. Sasa unajua hivyo vitu vyote Yanga walikosea. Lakini Wallace Karia kutokana na kuchukizwa na kile kinachoendelea ndo akawa anawajibu, ikiwemo kuwaambia kwamba na wao wajitathmini vile vile kwamba kama hawana makosa, je, wanashinikiza watu fulani wajiuzuru, je, wao hawana makosa?
Wajiuzuru.
Of course ana hoja yake mimi naichukulia kama yani sijui nisemeje, lakini hoja yake unajua hata kama wana makosa, wewe kama kiongozi ukustahili kusema au ukupaswa kusema hivi, kwa sababu kila taasisi kuna
Kunayo mamlaka, taratibu ambazo zinatakiwa zifuatwe.
sasa ndo nasema hivi kwamba Wallace yeye kama yeye hakutakiwa kusema vile, kwa sababu makosa yanayofanywa na safu ya uongozi ya Yanga hayaipi mandate TFF na yenyewe pamoja na kamati tendaji zake kujifanyia makosa kwa sababu eti na wao wanafanya makosa. Yaani point yangu iko hapo. Lakini sisemi kwamba Yanga hawakukosea, Yanga wamekosea vile vile. Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba Wallace Karia aliongea maneno ambayo yalikuwa na hisia kali, na miongoni mwao akasema sijui kwenye kipindi changu mimi Yanga ndo wamefaidika zaidi.
Kali. Wamefaidika zaidi na uongozi,
Yani manake ameshadhihirisha kwamba kulikuwa kuna upendeleo fulani ambao umetokea, na wadau wengi wamelalamikia kwamba kuhusiana na mambo ya udhamini wa timu 8, sijui mambo ya udhamini mwenza kipindi kile 2021 ile wakina Almas Kasongo pamoja na Mguto walikuwepo pia hivyo.
amewafeva sana.
Kwa hiyo naye anapokuja hadharani na kudhihirisha, tafsiri yake ni kwamba anaungana na wale wadau ambao wanaamini vilabu vingine vilikuwa havitendewi haki kama ambavyo wanavyofanyiwa Yanga. Si unanielewa bwana Jaffe? Kwa hiyo mwisho wa siku katika mazungumzo yake aliteleza, alitakiwa asizungumze mambo mengi.
Nakuelewa vizuri.
Umeelewa? Na hii yote inatokana na kero au kile kitu ambacho Yanga wamekifanya katika hili sakata la dabi. Hicho ndo kimesababisha hayo yote. Sasa akaibuka ndugu yetu Haji Sunday Manara.
Haji Sunday Manara.
Umeelewa? Na ikumbukwe, watu wabidi wakumbuke, huyu alifungiwa miaka 2 kwa sababu ya sakata lake la kumfanyia fujo huyu huyu Wallace Karia uwanjani tena.
Wallace Karia.
Umeelewa? Na Ile sakata kipindi kabla hajafungiwa ilienda mbali, wakasema kwamba Haji Manara alimtolea maneno ya kutukana, na yeye akaja akaita press conference akazungumza mambo mengi, nafikiri sitaki kuyarudia, wewe mwenyewe unakumbuka kwamba alisema sijui viongozi wa Yanga wana hivi na hivi, unajua katika kujitetea, lakini alikuja alifungiwa miaka miwili. Sasa baada ya kufungiwa, alivyokuja hukumu yake kuisha hiyo miaka miwili, amekuta tayari pale kitengo cha habari kipo chini ya Ally Kamwe pamoja na Privadinho. Privadinho ndo mkuu wa maudhui, Ally Kamwe ndo mkuu wa idara ya habari. Sasa akakosa nafasi. Kwa hiyo tafsiri ya haraka haraka, mimi kwanza kabla sijajibu hili, sijui najibu namjibu mtu mwenye cheo gani pale Yanga, yani bado sijajua. Umeelewa?
Ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Young Africans, liliwekwa bayana na Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu.
Mimi kwa ukinisikiliza, mimi ukiniambia ni shabiki wa Yanga nitakataa.
Ni mwanachama
Yule ni mwanachama wa Yanga ila ni mshabiki wa Simba.
kivipi?
Yule ni mshabiki wa Simba. Kwani of course, kwani Haji Manara inahitaji akili gani kujua kwamba ni mshabiki wa Simba?
Haji Manara,
Yule alikuwa Simba before hajaenda Yanga. Yanga alienda baada ya kutimuliwa na Barbara Gonzalez kipindi kile.
linawezekanaje ukawa mwanachama wa klabu ya Young Africans lakini ukawa ni shabiki wa Simba?
Inawezekana katika nchi inayoitwa Tanzania. Si ndio hiyo hapo imewezekana? Yule ni mshabiki wa Simba. Miaka nenda miaka rudi, na mpaka sasa wewe usiniambie kwa umri wake yule angeweza kuhama kutoka Simba kwenda Yanga eti mwaka 2022.
Ndio ikawezekana baba yake kachezea Yanga.
Hiyo itawezekana vipi? Yule, ngoja nikwambie kitu. Yule anatumwa. Sawa? Of course anatumwa kwamba nenda kaongee hivi, kwa sababu tayari katika mazungumzo yake kwa mtu mwenye akili tu akimsikiliza anajua huyu kuna nguvu ya ziada anapewa inamsukuma kuongea hivi, kwa sababu anasema mimi I have nothing to lose, sijui nishafungiwa, hata ukinifungia miaka milioni poa. Viongozi wa Yanga wapo wanaogopa kusema kwa sababu wanaogopa kufungiwa, sijui hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo inawezekana wenyewe wanakuwa na dukuduku, ila namna kulitoa ndo wanakosa.
Of course dukuduku lazima uwe nalo, mamlaka huwezi kushindana nayo. Sasa nataka nije kwenye issue ya Manara, maana tunazunguka. Huyu Manara kwanza ametoa hoja, akasema sijui Wallace Karia amedharau taasisi.
Kwanza kaita ulevi wa madaraka.
Ehe, safi sana.
Tumia kitu hicho, ulevi wa madaraka unawapa kiburi.
Unawapa kiburi. Yani yeye amefikia hatua ya kuweza kumvunjia heshima rais wa TFF kiasi hicho. Hivi imagine rais wa TFF Wallace Karia ambaye ana mambo mengi mazuri aliyoyafanya kwenye nchi yetu, mengi kwenye kipindi chake. Soka la wanawake limekuwa, soka la vijana limekuwa, ligi yetu imepiga hatua, ni miongoni mwa ligi 5 bora barani Afrika, si kipindi chake.
Basi kipindi chake
Sasa imagine wewe mtu alofanya mazuri yote haya unakuja hadharani na kuanza kusema kwamba ana ulevi wa madaraka, kwa sababu alikaa kimya miaka yote.
unawaita wacheza sinema kaka, imewauma wacheza sinema.
Leo amejibu, kwa sababu unajua Wallace Karia sio mtu wa kuzungumza zungumza sana.